Yele, yelelele. Family friend, familia.
Kanani ndio nafahamiana naye. Kwani naona nafahamiana naye?
Kanani ni mtoto wa dada yangu, nimemlea toka akiwa mdogo hivi. Unajua Ana, mimi wakati natoka na wewe nilihisi natoka na mtu ambaye mwenye akili zake timamu, kumbe ni mtu wa ajabu kiasi hichi. Sasa basi, ninaomba kila mtu afanye mambo yake. Chukua hamsini zako na mimi chukua hamsini zangu, maana unafanya mambo ya ajabu mno.
Nisikilize. Mimi yani nakuapia kweli kabisa, mimi sijaonana na Kanani na sijamwambia chochote, ila kama wewe unamwamini Kanani basi sawa, na si umeamua tufikie huko kwamba eti tuachane fresh. Nini?
Sasa tusifike huko.
Mbona unakuwa huna msimamo mwanaume? Mbona unakuwa ueleweki? Mbona unakuwa wa baridi? Mbona unakuwa wa moto? Eh? Wewe si umelipika? Tulinywe.
Mimi sikutaka tufike huko.
Kuwa na msimamo. Alafu mimi huwa siumbishwagi na mtu. Umeamua tuachane, tuachane. Yaani wewe umelianzisha. Mimi nalimaliza.
Ana. Ana.
Halo Kanani. Mambo? Safi. Fresh tu. Sasa Kanani, mbona toka siku ile sijakuona jamani? Uko wapi? Njoo basi nyumbani. Eh, niko tu mwenyewe hapa nyumbani. Ni huu mtaa wa Kinaida huku, nyumba ya tatu kwa mbele huku. Eh, utaona tu nyumba hapa ina kibaraza cha mabati mabati, alafu nyumba nyekundu. Niko hapa nje, njoo basi nakusubiria. Haya, poa. Wow, jamani Kanani. Karibu.
Nashukuru.
Sasa mbona toka siku ile sijakuona tena jamani? Au ndo bado muoga na yale mama?
Yaani siku ile mimi natoka naenda kujisaidia kidogo tu, narudi nakuta umesimama na njemba, yaani umesimama na jamaa mmoja miraba minne, nikimwangalia kila engo simuwezi, halafu unashikana shikana naye, unapigana naye mabusu, anakupa hela, halafu wewe ukataka ile kizembe tu kanitoe kafara yani.
Yule si mjomba wako yule Kanani?
Hebu rudia.
Mimi nimesikia yule ni mjomba wako. Mbona nimesikia huyo ni mjomba wako Kanani, na amekulea tangu ukiwa mdogo.
We, amemlea nani? Hebu rudia.
Mimi nimesikia yule ni mjomba wako.
Hivi wewe ukifikiria haraka haraka unaweza ukamuona yule akaingia kwenye ujomba wangu mimi? Yaani mimi na yule alivyo mweupe vile unadhani mimi nimemsahau? Na mimi mweusi hivi. Ujomba wapi na wapi? Au unatafuta kila kuingilia?
Nimesikia mimi yule ndo alokulea toka mdogo.
We! Kumbe we mshenzi. Mimi nilelewa na mwanaume mwenzangu. Kumbe wewe unaleta masiara. Nilijua nimepata sehemu ya kupumzikia. Bora hata ningebaki tu na Ida yule mshamba, tungeendelea kuelekezana. Kuna vitu tu tungeenda sawa kuliko wewe. Yaani wewe unanifanyia mambo ya kishenzi hadharani kabisa. Mimi na ujomba gani na yule? Yaani jamaa jeupe kabisa unaliona. Jasusi umfanishe na mimi. Uwe usi wangu mimi wa kuwa mjomba wake yule. Toka hapa bana, unatafutia kia kuingilia wewe. Wewe ni mshenzi.
Kwa hiyo ndo unitake tena?
Ah. Mama, kama una mpango wa kuniambukiza madudu yako, yaani umekosa, umekosa. Huwezi kunipata hivyo. Mimi nina akili, najitambua. Kama ulikuwa na nia mbaya na mimi, kiukweli mimi nakuhakikishia umenikosa. We niache tu, mimi nibaki na Ida wangu mshamba, tutaelekezana, tutamalizana. We utanitoa kafara.
Kanani.
Yele, yelelele. Family friend.
Lakini mimi huyu
Familia.
nampenda sana.
Ni bora
Anaonekana kama ni kijana ambaye ametulia, anajielewa. Nitatumia kila njia, yaani nitatumia namna yoyote ile, lazima niwe naye. Nampenda sana jamani.
Ndo maadui leo naamini. Yelele, yelele, ye.
Lasa.
Naam.
Mbona mauzo sielewi? Yaani bidhaa zinaisha lakini pesa siioni. Unaweza kunielezea imekuwaje hapa?
Mjomba, ujue kwenye biashara kuna mambo mengi, hususani mambo haya ya chuma ulete. Hivi juzi juzi tu kuna mama mmoja aliniletea mchezo mchafu, sitakuwa chuma ulete. Kwa hivyo tu mjomba.
Unajua Rasi, mwezi uliopita mauzo hivyo sikuelewa, lakini ninyamaza tu kimya. Mwezi huu ni mambo yale yale. Kiukweli mimi Rasi, hii biashara nimeifanya muda mrefu sana, naielewa vizuri. Nimesema tu nikuweke hapa ili mimi nifanye mpango mwingine. Sasa basi, ngoja nikuongezee Kanani.
Lakini mjomba, kuna haja gani ya kuniongezea mtu mwingine? Niache mimi tu nitaendesha biashara vizuri tu na mambo yatakuwa sawa.
Na kuongezea Kanani kwa sababu ili hata pesa itapopotea nikiwakaba wote nitajua pesa inatokea wapi.
Basi sawa.
Ukiingia humu ndani utaingia na Kanani. Mimi nafikiri tu ili tusilaumiane na wewe tumeishi vizuri kama ndugu. Acha ukae tu na Kanani.
Basi sawa, sawa mjomba. Sasa Kanani, mbona unakula vitu sana? Yaani tangia ufike hapa wewe ni kula kula tu na kula tu. Ili duka litaendelea kweli?
Sasa nisipokula sasa hivi nitakula lini? Ukijaribu kutafakari tu kwa akili ya haraka haraka, kwanza huwezi kuamini. Mimi nilikuwa natafuta sehemu ambayo naweza nikalakala kama hivi. Sasa mjomba kajichanganya, nataka mimi nifanyeje? Kula hizi mali za mjomba Rasi. Wewe hapo ulipo umeshuka cheo, ulikula. Kwa hivyo kesho kutwa na mimi nikishuka cheo, sinashuka bila kula. Kula. Eh?
Sawa. Sawa, sikatai kula. Lakini duka litaisha. Utamfilisi mjomba.
Eh. Yaani duka lifilisike kwa kula karanga hizi, biskuti, tu soda. Utakuwa msingi wako umefilisika wenyewe tu. Au na utakuwa mwizi. Hizi karanga tu kula kula. Ah, we kula, shika. Chukua.
We kula tu.
Eh, hey, hey. Ah. Shauri lako.
Ndio jiji inabadilika namna hii, nakuwa kitu tofauti. Nakumbuka dada yangu ananileta mitaa hii. Dada yangu ananileta mitaa hii kipindi iko yuko na mchumba mitaa hii. Sasa mbona napotea? Papa motema na ngai napotea mimi.
Hauwezi ukapotea Handsome Mkongo. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi natafuta dada yangu.
Unajua, najua utakuwa umechoka. Kwa nini usitafute hoteli ukapumzika, ukanitajia majina ya watu unaowatafuta, au mimi hapa nikuorozeshee watu wa mtaani hapa wote. We sasa utaniambia unayemtafuta ni yupi, mimi nitakupeleka.
Ah, nakumbuka anaitwa Mama Aida.
Namjua, ila siwezi kukupeleka, kwanza ni mbali.
Mbali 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 sana. Bei gani kunipeleka?
Kwa mguu 10,000, kwa pikipiki 15,000.
Ah, pesa mingi, pesa mingi. Mimi siko na pesa, sikutembea na pesa, pesa yote iko kwa bank.
Hauna hata buku?
Ha. Hiyo buku. Buku iko. Iko buku. Buku. Iko mama.
Asante sana babangu. Si nikute baba, si nikute babu wewe. Anyway, ngoja nikute baba mkubwa. Hii inaitwa Dar es Salaam. Mjini hapa Chabule ni pumzi yako tu. Hapa kila kitu pesa. Sehemu ya 10,000 unanipa buku. Utaongozwa na Bwana.
Iko natapeliwa mimi. Dar es Salaam naona dalili zake tangu mapema, naanza kuona dalili za Dar es Salaam. Mimi natapeliwa. Ah. Papa Sheri, iko siku takuona siku moja. Kijana, habari yako?
Naam. Salama, shikamoo.
Marahaba. Mimi kwa majina yangu wananitaga Daudi Amanyise. Bale bakongole bananitaga Papa Motema, Papa Sheri. Niko natafuta dada yangu anaitwa Mama Ida.
Mama Ida mimi ninamfahamu.
Mama Ida
Na mwanae Ida mimi nimecheza naye tangu utotoni mpaka hapo naponiona kwa ukubwa huu. Mimi yule bado ni rafiki yangu sana.
iko namjua Mama Ida.
Namfahamu.
Mama Ida dada yangu, ndugu yangu, tumbo moja, dada yangu Mama Ida. Sasa lakini kama iko yeye namjua Ida muda mrefu tangu utotoni. Sasa hizi mjomba, naona umejiongeza.
Hapana bwana.
Iko najua najiongeza.
Naomba unipe begi ni kupeleke kwa Mama Ida.
Begi yangu?
Eh.
Mimi nipatie wewe begi yangu?
Eh.
Tanzania mingi imekuwa tapeli. Niko nakutana na dada moya kule, iko na tapeli mimi, nachukua pesa yangu alafu kunipeleka hapana. Kupatia wewe begi na tapeli tena mimi. Begi nakupatia wewe, iko fika kwa dada yangu nakupatia begi.
Sawa, tuondoke.
Twende kwa dada yangu.
Yele, yelelele, family friend, familia. Ni bora tusingejuana, family friend.